Mtazamaji wa AYO TV, kama ni mtu ambaye umekuwa ukipenda kutembelea sehemu za starehe, basi utakuwa umekutana na hii tofauti ya miaka hivi karibuni. Sasa hivi kumekuwa na sehemu za kula bata ambazo hazihitaji mpaka uwe na kiingilio, yaani ukiwa na hela ya kunywa na kula au unaingia tu kuweza kula, tofauti na zamani kidogo ilikuwa ukitaka kwenda sehemu kali na nini la klabu lazima utoe kiingilio, japo zipo zile klabu ambazo zinatoza viingilio, lakini zimeibuka lounge mbalimbali ambazo bila hata kiingilio unaweza kula bata. Sasa tunaye moja ya brother ambaye ni mkongwe kwenye hizi mishe, kwenye haya masuala ya clubs na nini, si mwingine ni HK ambaye kidogo tutapiga naye story kuweza kufahamu kuhusiana na swala hilo. Brother, kwema?
Bwana kwema, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia ndugu yangu.
Hili swala la wewe ni mmoja ya mkongwe. Kwanza tuzungumzie Maisha Club. Sasa hivi ukienda mikoani Maisha Club kidogo zimefungwa fungwa kama Dodoma, ifanye kazi Mtwara, sababu
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sana sana mikoani huko ni kuhusiana na hizi lounge ambazo zinafunguliwa. Utakuta lounge zinafunguliwa za kisasa kabisa, alafu kiingilio ni bure au kiingilio kinywaji. Umeshanifahamu eh? Na sisi kwetu pale kiingilio pale ni chateni ndo unaingia ndani. Ushanielewa? Na kwa hiyo mtu anapima. Ukiangalia na mambo ya maisha sasa hivi mtu anapima, niende nikaingie bure ni enjoy, au niende nikalipe kiingilio ni enjoy. Umeshaelewa? Kwa hiyo yule mtu ambaye anaweza akaona tofauti ya club na lounge, anayejua tofauti ataenda club. Yule ambaye hajui tofauti atakwenda moja kwa moja kwenye lounge. Na ukiangalia sasa hivi lounge nyingi zinatengenezwa mfumo wa club. Utakuta watu ma DVJ yanapigwa kwenye lounge, utakuta kwenye lounge kule kunatengenezwa mazingira kama ya club kabisa kila kitu. Kwa hiyo mtu anashindwa kutofautisha kati ya club na lounge.
Hebu tofautishia kwa sababu ya udhaifu wako.
Kwa hiyo
Nini maana nini utofauti wake?
utofauti ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa. Utofauti ambao sasa hivi upo baina ya club na lounge labda ni ile dancing floor peke yake. Kwamba mtu anajua mimi naingia dancing floor naenda kucheza mziki hapa ni club. Lakini sasa hivi lounge zinavyojengwa, mtu pale pale ulipo wewe ndo unacheza hapo hapo ulipo. Hakuna stage, hakuna dancing floor, umeelewa? Kwa hiyo mtu anajikuta tu kwamba pale alipo na yeye anacheza hapo hapo. Kwa hiyo anaridhika na ile jinsi ambavyo hali halisi ilivyo. Lakini utofauti mkubwa ndio huo, na ndio maana utakuta sometimes club nyingi sana zinapoteza uhalisia wake wa zile vibe ambayo ilikuwa inapatikana miaka ya nyuma, na watu wanafuata hizi vitu vipi ambavyo vimeanza. Kama unavyojua Watanzania ni watu ambao wakiona kitu kipya wanakimbilia na vitu kama hivyo. Lakini sisi kama Maisha tuna brand yetu, tuna uwezo wetu mkubwa wa kuja na idea tofauti. Utakuta tu kwamba lazima kuna mtu ataenda kuna lounge zao, lakini mwisho wa siku lazima atamalizia club.
Okay.
Yani hiyo ni lazima kabisa. Na sana sana upande wetu sisi kama Maisha Club ni club ambayo tuko muda mrefu kwenye game, na sisi mtu kama mimi Hyperman HK niko muda mrefu kwenye game. Kwa hiyo najaribu kutunga au kuleta ideas tofauti ambazo zinamfanya mtu aondoke nyumbani aje club.
Okay. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa lugha nyepesi, anguko la Maisha Club mikoani linasababishwa na lounge ambazo zimekuwa zikifunguliwa kisasa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Kwa mfano sehemu kama Dodoma. Sehemu kama Dodoma ina lounge nyingi sana. Nyingi afu kubwa nzuri za kisasa, alafu ukiangalia viingilio ni bure.
Kwa nini na nyinyi msi upgrade na nyinyi sasa mfanye kwamba maisha labda iwe sehemu Maisha Lounge ama iwe club lakini haina kiingilio, mtafute ubunifu mwingine ili biashara yenu tu isife, muendelee kushindana na soko la sasa hivi.
Na sisi biashara yetu haijafa, tume stop kwa ajili ya kufanya matengenezo, kubadilisha location na vitu kama hivyo, alafu tunarudi kivingine.
Okay.
Ya, hii ni biashara yetu, hatuwezi kuikimbia. Ya, tutarudi tena ila tutarudi kivingine.
Kwa
Tunajipanga upya.
tuambie wapenzi wenu zinarudi wapi na wapi Maisha Club kwa mikoani?
Kila sehemu ambayo Maisha Club ilikuwepo inarudi. Uzuri ni kwamba yale maeneo ni ya kwetu.
Okay, hakusema kukodisha.
Ukiangalia kama Dodoma hatujakodisha ni jengo letu, Mtwara hatujakodisha ni jengo letu. Ukienda hadi leo unakuta chata pale.
Maisha yas.
Dodoma ni jengo letu, Morogoro ni jengo letu, umeelewa? Kwa hiyo ni maeneo yetu. Kwa hiyo wakati ukifika tutarudi. Sana sana hii mwaka 2020 ni wakati mzuri sana wa kuzirudisha Maisha Club. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa mikoani wakae tayari, tunakuja kivingine.
Okay.
Ya, na hapa Dar vile vile tuko vizuri, tunaendelea vizuri na bado tunategemea kufanya makubwa zaidi mwaka huu.
Kwa hapa Dar es Salaam umesema mnategemea kurudi vizuri. Kuna changamoto yoyote iliyoko kwenye ushindani wa hizi sehemu za starehe kuwa nyingi labda?
Hizi changamoto zipo kote kote, Dar pamoja na mikoani. Ya, hata hapa Dar kuna sehemu nyingi tunaziona sasa zimefunguliwa ambazo wanapiga mziki bure. Mtu anawekeza kwenye DJs, anaweza akamlipa DJs hata milioni 1, milioni 2 kama anavyomlipa msanii. Lakini mwisho wa siku apate watu, watu wanunue vinywaji, atawaongezea tu watu bei ya kinywaji kidogo ili apate faida yake. Maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Umenielewa? Pia changamoto kubwa zaidi ukiacha hizi lounge ambazo zinafunguliwa huko, muda. Zamani watu ikishafika saa 6 walikuwa wanafunga. Wakifunga na sisi watu wa maclub tunapata riziki. Umenielewa? Lakini sasa hivi hizi baa zinakesha mpaka asubuhi. Umenielewa? Kwa hiyo zinapokesha mpaka asubuhi, kinachotokea sisi sasa tunajikuta kwamba tunakosa watu.
Okay.
Ya, tunakosa watu na sababu kubwa ni kukesha. Umenielewa bana?
Mmejaribu kwani kuna kodi ya tofauti mnaolipa watu wa club na watu wa lounge?
Ya, kabisa yani, kabisa. Sisi tuna leseni ya night club. Tuna leseni ya night club, tunalipa tofauti kabisa na wanavyolipa watu wa baa.
Kwa nini sasa
Wale watu wa baa wanalipa leseni ya vileo tu ya kawaida.
Okay.
Umenielewa? Hawalipi ile leseni ya night club, na ndio maana muda wao mara nyingi unaishia saa 6. Baada ya saa 6 sisi ndo tunatakiwa kuendelea mpaka asubuhi. Lakini sasa hivi utakuta watu wanapiga mziki mpaka asubuhi. Kwa hiyo mtu anaona hapa nishalewa tayari, afu nitoke hapa niende tena club. Na ushaelewa, naenda kupoteza tu hela yangu na vitu kama hivyo, nilipe kiingilio na nini, umeelewa? Wacha niendelee tu hapa. Mtu ana bugi mpaka asubuhi. Akishabugi pale mpaka asubuhi miezi miwili mitatu, hawezi kukumbuka kuja club tena, na maisha yanaenda. Unajua sisi, mimi niko club kwa muda mrefu sana, najua kuna kipindi vijana wanaoanza kuchipukia mara nyingi ndio vijana ambao wanakuja club, wanakwenda, kuna wakati wakishafikia wanaanza kutoka, wanaacha kutoka kwenye maclub, wanaenda kwenye mabendi, wanaanza kusogea kwenda kwenye sehemu zingine tofauti tofauti. Umeelewa? Lakini wale ambao wanachipukia ndo wajaji wa club sasa hivi wengi wao wanaanza kukimbilia maeneo kama yale. Kwa hiyo kuwakosa inakuwa ni vigumu kuwapata, kuwakosa ni kitu cha kawaida inakuwa.
Okay, sawa, tumalizie Maisha Club hapa ilivyohamishiwa hapa ilikuwa inaitwa Life Club.
Yeah. Yeah.
Mmeitoa kwenye Life Club, mmeirudisha kwenye Maisha Club, mmeikarabati, imekuwa na eneo kubwa, lina sehemu tofauti tofauti za starehe. Hizo sehemu nyingine muoni zinaua ndani club, na dhumuni la kurudisha jina la Maisha Club kutoka Life Club ilikuwaje?
Yeah. Unajua kila kitu unajua ni kutafuta utofauti. Maisha Club inajulikana muda mrefu sana, ni brand ambayo iko kwa muda mrefu. Tumekwenda tukaamua kubadilika, unaelewa, tukaita Life Club. Life Club na Maisha Club ni jina moja, the same, Kiingereza na Kiswahili, clouds na mawingu, umeshanifahamu eh? Ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini sasa hivi tumerudi kwenye jina letu la zamani kwa sababu wapenzi wetu wengi walikuwa wanalalamikia lile jina kwamba bwana, sisi ni watu ambao tunajua maisha ni yani maisha kama maisha yana vitu vyake. Kwa hiyo tuacheni na maisha yetu. Wengi wakawa wanalalamika bwana, kwanza ile jina la Life Club gumu na unajua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kuwasikiliza wateja wetu, tukasema wacha turudishe jina letu la Maisha, tukarudi kwenye jina letu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na sasa hivi nasikia unapewa tu kuponi mtaani, unakuja unalipia kinywaji unaingia. Ni hivyo?
Na hapana, kwa kawaida sisi tuna strategy zetu. Klabu yetu ni kubwa, inaingiza almost watu 2000. Hatuwezi watu 2000 wote wakaja wakalipa, au wanaingiza watu 1000 wote wakaja wakalipa, sio kweli. Umenielewa? Kuna members ambao tunajua sisi tuna members wetu wanapewa coupon, wanakuja, umenielewa, wanaingia, na kuna watu ambao wanalipa.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna watu ambao wanalipa na kuna watu ambao wanapewa coupon wanaingia. Ni kawaida kabisa. Club yoyote ina complementals. Hata Ulaya ukienda kuna members wapo. Yaani hiyo kubali kataa. Na kuna wale fandai kabisa, wale wa maisha tuko nao hapa. Huwezi kumwambia mtu akaja kulipa kila siku Jumatatu hadi Jumapili yuko maisha. Umeelewa? Unamlipisha vipi sasa? Huyo ni familia huyo. Ikiwezekana alipo hata mshahara.
Okay, la kumalizia, kupiga kama kawaida.
Ndio pale. Kupiga vipi yani?
Yaani kila siku ni kuanzia siku gani na siku gani kwa
Of course tunaanza Jumatano. Jumatano tunakuwa na usiku wa Bozemba, mambo fulani vya kibaokata, singeli, vitu fulani vya Uswahilini. Alhamis tuna weekly birthday turn up. Watu wote waliozaliwa wiki hiyo wanafanya birthday zao pale. Ijumaa tuna live DJ with the drums, DJ Hunter the Sniper pamoja na DJ Stizo. Jumamosi tuna Ibiza night na Jumapili tuna Sunday party night. Kwa hiyo ni hiyo ndo ratiba yetu, tunaanza Jumatano mpaka siku ya Jumapili.
Bana, shukran sana.
Haina noma Mnyamwezi.
Poa, poa.